Kwamba mtamkufuruje, mtamkataje Mwenyezi Mungu ila hali kwake kina silimu kila kilichomo mbinguni na ardhini, kikipenda kisipende, na kwake mtarejeshwa. Kwa hiyo maumbile yote ya maisha ukiyatazama yameumbwa katika msingi wa amani. Kwa hivyo amani maana yake ni nini? Amani maana yake ni maisha yenye kanuni maalum, ndiyo yanaitwa amani, kwamba wakati wa kulala watu walale, wakati wa kuamka watu waamke, wakati wa kufanya kazi watu wafanye kazi, kusiwe na maingiliano yanayotaka wakati fulani jambo fulani lifanyike, basi mwingine au itokee hali tena ya kupinza jambo lile. Hii ndio inaitwa amani. Amani tunaposema leo nchi yetu ina amani, ni kwa sababu watoto wanasoma shule, wanatoka asubuhi wanakwenda shuleni bila ya wasiwasi wowote. Katika baadhi ya nchi mtoto kama huyu hawezi kwenda shule peke yake, lazima afatane na baba yake au na walinzi, vinginevyo atatekwa njiani na itapigwa hela nzuri tu. Kwa sababu gani? Hakuna amani. Na historia ya uvunjifu wa amani haianzi leo tu. Historia ya uvunjifu wa amani sawa na maelezo ya historia iliyohifadhiwa ndani ya Qur'an tukufu na Biblia inataja tangu alipoumbwa Adam, tangu alipozaa watoto wake wawili Kaini na Habil, walianza kuvunja amani. Kaini alipomchinja kaka yake kwa sababu tu Habil alikubaliwa maombi yake mbele ya Allah na Kaini akakataliwa, akanyoosha mkono wake akamchinja ndugu yake. Kuanzia wakati huo uvunjifu wa amani umekuwa ni maudhui inayorudiwa katika kila ukurasa wa historia yetu. Tunaona ya kwamba watu wameuana juu ya vitu vingi sana. Historia inasema katika zama za kale za ujima watu pengine waliuana kwa sababu ya kugombania mahala pa malisho tu, watu walichinjana na wakauana. Lakini kuna wakati watu waliuana labda kwa sababu ya kugombania ardhi, nani atawale wapi. Na sehemu nyingine watu waliuana kulipiziana visasi. Watu wengine waliuana kwa sababu tu ya tamaa za mapenzi na wivu wa maendeleo. Lakini tunaona historia inaonyesha damu ya mwanadamu iliyomwagwa kwa jina la Mungu wake ni kubwa zaidi, maradufu kuliko ile iliyomwagwa kwa vitu vingine. Kwamba ni mambo ya kidini ndio yaliyofanya watu wauane sana duniani. Historia za dini kote duniani zimejaa mauaji, utesaji, ukandamizaji, usulubishwaji na kadhalika. Tunaona watu wanakariri vita vya Hulagu, Hulagu Khan na Genghis Khan. Vinaonekana kama ni vita vya utawala. Lakini Hulagu Khan alikuwa anapigana vita na Waislamu na alichinja Waislamu 100,000, 1,900,000 kwa siku moja. Mauaji ambayo hayajapata kutokea hata katika vita vya dunia. Kwamba kweli vita vya dunia vyote viwili vimeua zaidi ya watu milioni 20, lakini watu 1,900,000 kwa siku moja hawajawahi kuuawa katika tukio lolote la vita isipokuwa katika mtafaruku wa kidini. Zama za kale za Wakristo waliokuwa wanamwamini Mola wao kwa hali ya usahihi kabisa, na baadaye imani za mataifa yao zikabadilika na kuleta aina mpya ya Ukristo ambao hawakuutaka. Walilazimishwa kuamini kile kinachohubiriwa na Kaisari na Kisra, lakini walikataa. Hawa waliteswa, walinyongwa, waliwekwa katika nyumba zilizowashwa moto, na wametajwa ndani ya Qur'an tukufu kwa majina mbalimbali, Ashabul Kahf, Ashabul Ukhdud. Ni watu ambao historia zao zinarejewa kwamba ni watu walioteseka kwa sababu ya kidini. Tunaambiwa wakati huo katika historia, watu waliojiita wao ndio viongozi wa dini walitengeneza vyumba vya kutisha, vyumba vya mateso walivyoviita Chamber of Horrors, ambapo watu waliokwenda kinyume na imani yao walisulubishwa huko na kwa kuwachagua ya kwamba wanaamini wanavyotaka wao au wanapoteza maisha yao. Kwa hiyo tunaona Islam, imani za kidini zimefanya watu wauane sana. Katika hali hii mtu anaweza kuona dini si jambo linalofaa, na hii ndio hali iliyowachukua Wachina, Warusi na baadhi ya mataifa ya kikomunisti kutangaza kwamba dini ndio adui wao nambari moja. Katika nchi ya Urusi wao adui yao namba moja ni imani ya kidini. Katika Uchina vile vile imani ya kidini ukileta wewe unatafuta vurugu, unatafuta mauaji katika nchi, kwa sababu historia za dini kwao ni historia ya mauaji na ukandamizaji. Urusi ilitawaliwa chini ya Mfalme Tsar ambaye alikuwa anatawala kama mkuu wa kanisa.
Lakini alikuwa anaendesha mateso na ukandamizaji juu ya watu. Na watu walipotaka kupingana na utawala wake walihukumiwa kama watu walioritadi dini, pengine waliuawa. Hali kadhalika Uchina vile vile waliuana sana kwa sababu ya dini. Na inaonekana wakati fulani Uislamu ulitawala dunia. Chini ya tawala mbalimbali za Kiislamu wapo watu waliopata matatizo. Lakini jambo la baya zaidi ni kwamba leo hii tunapotangaza Islamu kuwa ni dini ya amani, Waswahili wanasema inabidi uwe na moyo wa chuma kuweza kutetea hoja hii, kwa sababu historia za ugaidi, mauaji ya kujitoa mhanga, ukandamizaji tena wa njia ya kidini yanafanywa na watu wanaojiita Waislamu. Makundi mbalimbali yanayotajwa kuwa ni ya kigaidi ni yana majina ya Kiislamu. Al-Qaida, Al-Shababi, haya ni makundi ambayo yanaendesha mapigano na mauaji ya watu kwa jina la dini ya Kiislamu. ISIS, Islamic State, haya yote ni makundi tu. Hata wakati wa kabla ya hayo kulikuwa na Hamas ambayo ni makundi ya Kiislamu, kulikuwa na Shia Amal huko Jordan na makundi mbalimbali ambayo yalikuwa yanaendesha vita kwa jina la Kiislamu. Kwa hiyo unapomwambia mtu kwamba dini ya Kiislamu ni dini ya amani, hawezi kukuelewa. Lakini maisha ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam yamejaa historia za vita nyingi tu. Vita vya Uhudi, vita vya Handaki, vita vya Badri, vita vya Hudaibia, vita vya Tabuki, vita vya Banu Mustaliq. Ni sehemu tu ya kutaja vita ambavyo damu za watu zilimwagika. Kwa hiyo unatuambiaje kwamba Islam ni dini ya amani? Hili ndio jukumu zito ambalo jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya imejitwika kuielewesha dunia. Na ndio maana tunafanya hii mikutano ya amani, kwamba mawazo ya mtu yoyote leo hii ukimwambia bwana Islam ni dini ya amani, atakukubalia kisiasa tu, lakini ukiondoka atakung'onga. Wewe tuambie nini? Hawa si ndio Al-Qaeda hao? Hawa si ndio majahidin? Leo hata neno mujahidin ambalo maana yake ni mtu anayefanya juhudi katika dini linaonekana ni neno la watu wa vurugu tu. Wewe usilete ujanja, mimi nitakutia mujahidina, watavunja hili sasa hivi. Hiyo ndio kazi ya mujahidina, kuvunja mabaya ya watu, kupiga moto mabucha ya nguruwe, kwenda kujilipua makanisani na kwenye vituo vya mabasi. Hii ni taswira inayoonyeshwa na Waislamu mbele ya dunia, taswira ambayo haina ukweli wowote na wala haina uhusiano na dini tukufu ya Islamu. Hii maana yake ni kwamba dini ya Islamu inachofundisha ni kitu kingine na jambo linaloonyeshwa duniani na Waislamu ni jambo lingine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hakutaka hali hii aiache. Kwa hivyo alimleta Imam Mahdi, Masihi aliyeahidiwa, sawa na ahadi yake katika vitabu vyote vya kale kwamba huyu atakuja kuisafisha dini. Masihi manake mtu anayekuja kufuta meza iliyotiwa vumbi. Hata fundi anayepiga msasa yule na kupiga vanish anaitwa masihun. Kazi yake masah ni kupangusa na kuweka kitu kiwe safi. Kwa hiyo jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya imeletwa duniani ili kuonyesha usafi wa dini tukufu ya Islamu. Tujue ya kwamba ingawa leo hii duniani inapigwa lebo kama dini ya vurugu na ugaidi na uchinjaji, lakini tujue ya kwamba Islam ndio iliyotengeneza miundo yote ambayo leo dunia inajivunia. Dunia leo kama hapa tulipo ni shuleni, vijana wanafanya masomo hapa ili waende wakawe madaktari, wakawe wahandisi, wakawe wanasheria na kadhalika na kadhalika. Lakini ni mafundisho ya dini tukufu ya Islam ndio yaliyoileta hali hii hapa. Ndio maana tunaona katika mifumo mbalimbali ya masomo huwezi kukwepa jina la Islam au majina ya Waislamu. Tunaona ya kwamba kabla ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika bara Arabu, elimu iliyoitwa elimu ni mtu kujua kusoma na kuandika. Leo hii si elimu, labda ya kusomea magazeti ya udaku tu, lakini elimu ni kitu kingine. Na katika baadhi ya nyakati watu wenye elimu walipata shida na dini zao. Dini zilikuwa na mawazo tofauti na mawazo ya wanaelimu yalikuwa tofauti. Tunaona hadithi za watu wengi kufukuzwa kwenye dini na hata kuuawa. Akina Pythagoras, akina Archimedes, akina Aristotle, akina Socrates ni watu ambao walipata matatizo na watu wa dini katika zama zao kwa sababu ya kutoa mawazo ambayo yalionekana tofauti kabisa na mawazo ya dini zao. Kwa mfano, wakati watu wa dini wanaamini ya kwamba dunia ni kama busati lililotandikwa, Lakini Aristotle anapoambia kwamba dunia hii inaweza kuwa kama chungwa tu na mahala popote unaposimama unaweza kuwa karibu na dunia, katikati ya dunia, alionekana huyu mtu anakufuru. Wakati Archimedes anafanya mpango wake wa kugundua sheria yake ya kueleza chombo, askari wa Kirumi wanapigana na askari wa Kibaizantini. Kilichofanyika ni kwamba ni kumpiga yeye mwenyewe na kumuua, kwa sababu eti anawakataza askari wasipite, eti anachofanya muhimu. Una umuhimu gani unafanya wewe kuliko sisi kupigana na wale? Lakini leo hii tunaona inajengwa mpaka miji ya kufanya utafiti. Watafiti wanapewa heshima kubwa katika taifa, wanalindwa na kadhalika. Hii ni kwa sababu gani? Islam ndiyo iliyokuja kuleta mwamko wa kielimu. Kwanza Islamu ilisema kwamba elimu peke yake ndio italeta amani. Kwa nini? Kwamba huwezi kuwa na amani na mtu kama hukumfahamu, kama hukumtambua. Kwa hiyo utambuzi unaleta amani, na utambuzi unaleta mtu kujiamini, na mtu anapojiamini basi hawezi kuhamaki juu ya mtu mwingine. Kwa hivyo mtu wa kwanza kujiamini alikuwa ni mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye aliwahi kuwaita Wakristo wakakaa naye karibu wiki mbili ndani ya Masjidi Nabawi akijadiliana nao mambo ya kiimani. Wakristo wale kuna wakati wakifika wakati wao wa kusali walikuwa wanaomba ruhusa waende wakasali makwao. Akawaambia hapana, na hapa pia ni sehemu ya Mungu na hivi mnaweza kukasali hata hapa. Wakristo wale tunaona ya kwamba baada ya mjadala wote na kushindwa hoja zote, wakasema bwana, sisi pamoja na hoja hizi zote kweli umetushinda, lakini sisi tunaendelea na imani yetu kwamba sisi ni Wakristo na hatuwezi kubadilika. Akamwambia mtapewa haki zote na mtalindwa sawa na imani yenu. Hii ni kujiamini. Leo hii Muislamu anachukia Mkristo kufanya vile anavyofanya au mtu wa dini nyingine. Wewe si ndugu yako wala motoni hata hutaingizwa wewe, kwa nini uchukie? Leo Muislamu anavaa mabomu akalipue labda Mayahudi kwa sababu tu si Waislamu. Kwa hiyo haya mambo yanaonekana hapa kwenye kulipuana kuna kisa kingine, kwa sababu historia inaonyesha watu waliolipuliwa, watu waliouawa katika historia ya kidini ni wale wafuasi wa nabii, ni wale waliokuwa upande wa ukweli. Kama tunavyoona Kaini alimuua Habili, lakini nani alikuwa mkweli kati ya Kaini na Habili? Bila shaka Habili alikuwa mkweli. Hadhrati Nuhu alayhi salatu wasalam, ni watu wake ndio walimwambia kwamba fa in lam tantahi lanarjumanaka, kama hukuacha kutuambia habari hizi tutakupiga mawe. Lakini Nuhu hakuwahi kuwarudishia hata kofi. Kilichozidi zaidi, alikaa, alianguka mbele ya Mola wake akasema, Rabbi la tadhara ala alkafirina dayara, Mola wangu kama ikiwezekana hawa watu waondoe kwa namna yote unayojua wewe, kama ama wasilimu au wafute mwenyewe, lakini sio yeye kujificha porini kutengeneza vijana akawaita hili ndio kundi la mujahidina ili wapambane na makafiri. Hapana, hiyo haikuwa kazi ya manabii. Lakini tunaona Nabii Ibrahimu hali kama hiyo, tunaona kwa Nabii Shuaibu na tunaona kwa Nabii Isa ibn Maryam ambaye pamoja na jaribio la kutaka kumuua msalabani, lakini alipojiwa na malaika wa Mola wake alisema, Baba wasamee, maana hawajui watendalo. Hii ndio kazi ya manabii. Hali kadhalika mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alipigwa mawe na wahuni wa mji wa Taif, aling'olewa meno, alipigwa mawe mpaka vikaloa viatu. Maana kwa kawaida mtu ukipigwa mawe zinaloa nguo, lakini yeye vililoa viatu. Lakini alipojiwa na ulizo la Mola wake kwamba nini anachokitaka juu ya watu wale, alisema asa an yakhraja Allahu alladhina amanu min aswabihi. Kutokana na hawa inawezekana watu waumini wakazaliwa. Kwa hiyo watu hawa waachwe. Hii ndio amani. Amani kwanza inataka uvumilivu, kwamba mtu ambaye anakufanyia maudhi unatakiwa umvumilie. Hili ndio jambo la kwanza na ndio fundisho la kwanza la mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio sifa ya waumini wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika surati al-Fatih, sura ya ushindi, ushindi wenyewe unatajwaje? Anasema Muhammadu Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Allah, walladhina ma'ahu ashidau ala al-kufar, na wale walio pamoja naye ni wagumu mbele ya makafiri. Ruhamau bainahum, ni wenye kuhurumiana wao kwa wao. Hapa tunaona neno ashidau ala al-kufar. Baadhi ya watu wanadhani ashidau ala al-kufar ni watu wenye nguvu, wenye upanga, kazi yao wanawachinja makafiri. Lakini ashidau ala al-kufar Ni kwamba wao ni wagumu kwa makafiri. Yaani makafiri watafanya kila hila ya kuwaudhi, kila hila ya kuwakera, lakini watu hawa hawataudhika wala hawatachukia. Ndio maana ya shida wala kufar. Makafiri wanavyo vitu vyao wanavyoviendea, Waislamu wanatakiwa kuviendea vitu vyao kwa nguvu zaidi kuliko wanavyoviendea makafiri. Ndio maana ya ashidau ala kufar, kwamba kama makafiri wanaamini ya kwamba masanamu yao yanafaa sana, basi Muislamu amuamini Mola wake kwa nguvu zaidi kuliko mshirikina anavyoamini sanamu lake. Kama kuna mshirikina anajitolea sana katika imani yake, basi Muislamu anatakiwa ajitolee zaidi kuliko yule mshirikina anavyojitolea. Leo tunao washirikina ambao kwa imani tu ya kupata utajiri anaweza kuamuru kwamba basi ikiwezekana hata mwanangu afe wa kwanza yule, haina shida. Je, yupo Muislamu ambaye yuko tayari kutoa mwanawe afe kwa ajili ya mafanikio ya dini ya Allah? Lakini katika historia tunaona Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam anaambiwa ajitolee mwanawe kwa ajili ya Allah, na akamwambia mwana, bwana, nimeona na kuchinja, na mtoto yuko tayari. Hii ndio ashidau ala kufar. Hakuna kafiri ambaye anaweza kumwambia bwana, sanamu letu au mashetani yetu yameniambia mwanangu nikutoe, na mtoto akasema kweli nitoe. Inatokea tu mtoto anategwa, akaenda shule, katiliwa sumu, kafa, na yeye basi tayari imetolewa kafara hii. Lakini ahadi ya ukweli ya Allah, Nabii Ibrahimu anamwambia mwanawe, bwana, nimeona na kuchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Aambia inshallah na mimi nitalikuta miongoni mwa wenye kusubiri. Na siku anakwenda kuchinjana, wameongozana, wanapiga story tu mtu na babake, wanakwenda kuchinjana. Je, inatokea hii? Hii ndio ashidau ala al-kufar, kwamba Muislamu aweze kujitolea huku akiwa anafurahi, na hapa ndio amani itapatikana. Na ni kwa njia hii ndio Waislamu walishinda katika Badri, wakati ambapo kundi la makafiri walio zaidi ya 1000 wako wamewageukia, wamewakalia kooni Waislamu ili wawaangamize, baada ya kuwa wameshawakimbia nyumbani kwao. Maana walikaa Waislamu wakanyanyasika katika mji wa Maka, wakaletewa sheria ngumu, wakaamua kuondoka, wakaenda kupata hifadhi mahala pengine, wakafatwa huko huko. Katika hali hii Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisimama mbele ya Mola wake akasema, e Mola wangu, kama Waislamu hawa wataangamizwa leo katika ardhi hii ya Badri, basi hakuna mtu yeyote atakayekuabudu tena duniani. Katika hali hii baadhi ya Waislamu walisema kwamba wako tayari kufa kwa ajili ya Mola wao. Hapa ndipo penye ashidau ala al-kufar. Mchunguzi wa makafiri alipokwenda kwa Waislamu usiku kuangalia, aliwakuta baadhi yao wakipiga mswaki, na kila mtu anamwambia mwenzake jinsi watakavyopokeana peponi, kwamba bwana, wewe utakuwa kwenye Jannatul Ma'wa, mimi nitakuwa katika ile janna nyingine ile, na tutakuwa tunatembeleana. Yaani mtu anajiandaa jinsi atakavyokufa kesho, sio kutoka salama. Kwa hiyo aliporudi kwa makafiri wenzake akamwambia, jamani, wale hatuwawezi. Kwa nini nasema wale wenzetu hakuna hata mwenye haja ya kupona, kila mtu anazungumzia kufa pale. Sasa unapigana na maiti, utawaua kwa utaweza kuwaua?
Nara takbir! Nara takbir! Muhammad Mustafa!
Kwa hiyo ndio ushindi wa vita vya Badri, ambavyo hasa vilikuwa ni vya kuitetea dini tukufu ya Allah, na wala havikuwa vita vya kuwanyanyasa watu wengine, bali ni kujitetea baada ya watu sasa kuuawa. Lakini tunaona Waislamu waliwahi kuwa watawala wa dunia. Je, walifanya vita? Waliwapiga watu kwa sababu ya kuwasilimisha? Tunasoma ya kwamba katika wakati Islamu iko katika ubora wake, iko katika kilele chake, tumeona ya kwamba magunduzi mengi ya kielimu ambayo leo vijana wanasoma na kujivunia yamefanywa na Waislamu.